Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OSTAZ JUMA na Musoma. OSTAZ JUMA na Musoma, mtu wa watu bwana. OSTAZ JUMA na Musoma ameweza bwana hapa kumvaa Master J. Baada ya Master J bwana kuwa amefanya interview na kufunguka kwamba baada ya Master J kuwa amefanya interview na kufunguka kwamba Harmonize kwenye ule wimbo wake wa I Made It, Kiingereza ambacho amekitumia mle ndani ni cha hovyo hovyo sana. Ni sawasawa na wazungu wanapokuwa wanaongea Kiswahili. Mimi taka kwenda kulala. Mimi taka kwenda lala. Sina cha kufanya chochote kitu wewe. So manake vile ambavyo wao tunawasikia wanavyo sound, ndivyo hivyo hivyo Master J anakwambia Harmonize anasikika hivyo hivyo kwa wazungu. Unaona bwana, kwa sababu jamaa hajui kutumia grammar, hajui kupangilia grammar. Anaongea Kiingereza rough, anaongea Kiingereza broken. Unaona bwana, hajui kuzingatia grammar, hajui kuzungumza Kiingereza fasaha, fanisi, fasaha. Unaona bwana. Kwa hiyo Master J akasema kuna sehemu ambapo Harmonize angepaswa kuweka S tu, basi angelikuwa grammatically yuko sawa. Lakini alipoacha kuweka hiyo S, grammatically akawa wrong. So akawa anasema watu kuimba Kiingereza sio vibaya, lakini inabidi kama unataka kutoa wimbo wa Kiingereza basi tafuta watu ambao ni maprofessional kwenye Kiingereza, wakurekebishe pale ambapo unakuwa unataka kwenda studio kuimba wimbo wa Kiingereza, ili basi unapotoa usije kuonekana namna gani vipi. Sasa OSTAZ JUMA na Musoma bwana akawa ameona hiyo interview na akaja akamjibu kwa kumwambia hivi:
Harmonize kajitahidi sana jamani, kwa hatua aliyofikia lazima apigiwe makofi, lazima apewe heshima yake. Kiingereza si lugha yetu sisi wa Afrika, lugha yetu yajulikana ni lugha gani, umenifahamu? Sasa unapotaka kusema Harmonize aongee Kiingereza kama anachoongea Obama au anachoongea Biden, unakuwa unakosea brother. Hebu acha uchaga wewe. Eti angeweka S, angeweka S, S ya nini? Wewe shida yako ni S, si uweke wewe. Kama una shida ya S, weka ya kwako. Angeweka S, S ya nini? Eh? Meka au unataka aongee Kiingereza chenye kuchanganyika na chenye mchanganyiko na Kichaga. Aongee Kiingereza ambacho kina mchanganyiko na Kichaga ndio uelewe anajua Kiingereza. Ndio ujue Harmonize anajua Kiingereza. Angeweka S, angeweka S pale, angeweka S, S ya nini? Kwa hiyo umesikia anaimbia X mpaka X. Eh. Mambo ya kijinga kijinga acheni jamani. Mtu akifanya vizuri mpigeni makofi. Mtu akifanya vizuri mpigeni makofi. Ikiwa Harmonize huyo Rick Ross wa Marekani anayeongea English amemsikia Harmonize na amemwelewa anaimba nini mpaka akamsifia na akamkubali, itakuja kwa mchaga wa shimboni shafe na ntombe kwa akadampe. Wewe mtu gani wewe? Watu tunakuwa mwili kumbe akili zinashuka chini. Harmonize kajitahidi sana jamani, kwa hatua aliyofikia lazima apigiwe makofi, lazima apewe heshima yake. Kiingereza si lugha yetu sisi wa Afrika, lugha yetu yajulikana ni lugha gani, umenifahamu? Sasa unapotaka kusema Harmonize aongee Kiingereza kama anachoongea Obama au anachoongea Biden, unakuwa unakosea brother. Hebu acha uchaga wewe. Eti angeweka S, angeweka S, S ya nini? Wewe shida yako ni S, si uweke wewe. Kama una shida ya S, weka ya kwako. Angeweka S, S ya nini? Eh? Meka au unataka aongee Kiingereza chenye kuchanganyika na chenye mchanganyiko na Kichaga. Aongee Kiingereza ambacho kina mchanganyiko na Kichaga ndio uelewe anajua Kiingereza. Ndio ujue Harmonize anajua Kiingereza. Angeweka S, angeweka S pale, angeweka S, S ya nini? Kwa hiyo umesikia anaimbia X mpaka X. Eh.
Haya mambo ya kijinga kijinga acheni jamani. Mtu akifanya vizuri mpigeni makofi. Mtu akifanya vizuri mpigeni makofi. Ikiwa Harmonize, huyo Rick Ross wa Marekani anayeongea English amemsikia Harmonize na amemwelewa anaimba nini mpaka akamsifia na akamkubali, itakuja kwa mchaga wa shimboni shafe na ntombe kwa akadampe. Wewe mtu gani wewe? Watu tunakuwa mwili kumbe akili zinashuka chini.
So ndo hivyo jamaa ameweza kumchana kweli kweli. Ameweza kumchana kweli kweli Master J. Ameweza kumchana kweli kweli Master J. Sasa hapa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Ambapo huyu hapa anasema kwamba mwanaume unajua kuminya pua kabisa, haya maisha bwana. Da, ushapoteza muda kwenye game, huna unachomiliki kinachoonekana, unatia familia yako aibu mzee. Unachokifanya mwanaume, unatufanya wanaume wenzio tupate wasiwasi. Yeye akaja akasema pia kwamba chawa lakini hajulikani. Yeye akaja akasema matikiti mnaumia kusema ukweli. Yeye akaja akasema kwamba ukweli unauma matikiti, kwamba ukweli unauma matikiti mkubwa. Yeye akaja akasema hapo kwenye Uchaga kaka umetukosea wengi sana, usitaje kabila la watu kwa ajili ya mtu mmoja. Yeye akaja akasema hii inaitwa samaki mmoja akioza. Kwa sababu kwamba wala hakuna alichokosea kwamba wala hakuna alichokosea Master. Anasema si tupime tu kama si kwamba kama S haikutakiwa. Anasema kwamba kwenda international sio tu S bali hata matamshi. Nimesikia wimbo wa Nandy na Alikiba, mule Nandy kachemka, ametaja made in China kama inavyoandikwa hapo akakosea. Inatamkwa made in China. Tena sio China, ni China. Wabongo tu kubalini jamani, kusahihishwa. So manake nani Nandy alisema kwamba ni made in China. Okay. Yakaja akasema huyu Master J ana wivu sana, waulize wasanii wasanii gani uliowahi kwamba wasanii gani uliowahi kumpitisha wao umefika mbali. Jamani sijui maana gani. Yeye akaja akasema angeweka S, angeweka S pale. Yeye akaja akasema Kiingereza gani anataka? Anasema kwamba hawa wa Nigeria Kiingereza chao ndo kibovu. Anasema kwamba na muziki yao inasikilizwa dunia nzima. Yeye Master J anataka Kiingereza gani?